Lakini ndugu zangu, tunapendanaje? Mimi naamini viongozi wa dini wamekuwa mstari wa mbele kuhubiri amani, lakini kuunganisha Tanzania wakiungana na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na leo hii lazima niseme nawapongeza sana. Hongereni sana. Lakini shehe mkuu wa mkoa, nakupongeza sana. Kitendo ulichokifanya kuunganisha dini, madhehebu yote ili kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nasema ni jambo jema sana. Na tuendelee kumwombea usiku na mchana, liwe jua liwe mvua. Tuhakikishe rais wetu anashinda kwa asilimia 100%. Lakini tuwaombe sana ndugu zetu pia, tuendelee kuombea Chama cha Mapinduzi ili tuendelee kushika dola, maana tukiendelea kushika dola na amani itaendelea kuwepo. Na leo hii ndio maana ushuhuda tunauona mbele yetu, rafiki zetu, vyama rafiki, UDP, Chauma wametoa kauli. Haya ni matunda anayoyafanya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wapo waliosema hataweza, mama anaweza, mama ametenda, mama amefanya. Leo tunatembea kifua mbele, na tuwaombe watu wa serikali waendelee kuamini serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tuwaombe viongozi wa dini, viongozi wa mila waendelee na kauli nzuri na hekima na busara. Yale wanayofanya wale wanaotetea chama, wanatetea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waendelee kuwa wamoja ili tukafike pale tunapotaka, pale tunapohitaji na kuwa na amani nzuri katika nchi yetu. Shehe mkuu, sisi hatuna maneno mengi sana kusema. Tukutakie kila la heri. Tuendelee kuombea uchaguzi wa taifa ukaende kwa amani, tukiendelea kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Niwashukuru sana wote viongozi wa dini waliokuja hapa mbele, yale waliowafanya Mwenyezi Mungu atawalipa. Sisi tumejifunza, tutaendelea kujifunza. Yamkini mengine hatukujua, sasa tumejua. Naamini yule na nukuru kamdomo kamdomo, na hako kanaleta changamoto ya kutokuelewana. Yamkini akasema uongo huku akajua ni sio kweli, kumbe ni kweli. Kandomo. Baada ya kusema haya, mimi nitakie kila la heri na niombe kwamba mtupelekee pia salamu kwa kiongozi wetu pia mkuu wa mkoa ambaye ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Tuna amani kwa sababu ya kiongozi mwenyekiti wetu na wa ulinzi na usalama RC Chongolo, yale anayafanya anaposimamia mkoa, na leo tunakutana tukiwa na raha. Asante sana.